Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana. Na mimi kazi yangu sikukupa stori zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kaa tu kwa kutulia, uweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea huko na watu pia wanasema nini. Tuko na ABBYCHAMS pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi, na hii hapa hivi ni baada ya ABBYCHAMS bwana kuwa amesema Paula hajulikani kazi yake ni nini, bali tu ana trend kwa kubadilisha mabwana. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa amesema vile, Mange Kimambi akaja akasema lakini ni kweli na ikumbukwe pia Paula alimwambia ABBYCHAMS kwamba hamjui ABBYCHAMS ni nani hapa duniani. Kwa hiyo ABBYCHAMS na yeye yupo right kumjibu vile Paula. Kwa sasa baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba maisha bwana, tupateni muda sana wa kuomba Mwenyezi Mungu, maana jua linawaka sana jamani, sio muda wote kuchangia mambo ya kidunia tu. Mungu atupe mwisho mwema. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi, mbona ulimwambia kwamba mbona kama ulimwambia cha kujibu? Haya ni maneno yako kabisa. Abi hawezi kufanya hivi akiwa peke yake, lakini nimependa. So huyu hapa anasema kwamba ni kama vile Mange Kimambi ndo alimpa hayo majibu ABBYCHAMS. Yaani ABBYCHAMS baada ya kuulizwa kwamba namchukia Paula, alafu ABBYCHAMS akasema siwezi kumwongelea mtu ambaye hajulikani kazi yake ni nini isipokuwa kubadilisha mabwani ili aweze kutrend. Kwa watu wanasema mbona kama hayo ni majibu ambayo amepewa na Mange Kimambi, kwamba ABBYCHAMS mwenyewe hawezi kujua vile vitu. Yeye akaja akasema kwamba hivi hiki kidada kinaongea Kiswahili gani? Alafu kameonga ukweli au ndo kameongea ukweli. Yakaja akasema ila dada Paula angesoma angelikuwa bonge moja la pisi kali. Sema ndo hivyo, maji hufuata mkondo, yeye amejitahidi walau ni form 4 go. Yakaja akasema pia kwamba I was finding this. Yakaja akasema asante baby, yani wewe ndo umeongea ukweli. Anasema kwamba Paula alisema hamjui, so ni fair play game. Yakaja akasema lakini kama ongea ukweli, Paula si anamishe gani town kwani? Yakaja akasema kwamba nilitaka kushangaa mama wa mtoto akae kimya. Yakaja akasema yani huyu naye bwana, bora aliyejibu hamjui mwenzake kuliko yeye amejibu hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila akasema ukweli mtupu. Yakaja akasema ukweli mtupu kabisa. Anasema kwamba uongo uko wapi? Masomo yalimshinda. Kazi kutrendi, kinachomtrendisha ni wanaume kutoka kwa Rayvanny, Harmonize kushia dudu, ila ukweli unaumiza. Anasema kwamba she is been trending for the wrong reasons. Yakaja akasema pia kwamba mtoto akufikia kapiga penyewe, kapiga kwenye mshono, mshono ukiwa bado mbichi kabisa. Ogopa sana mtu ambaye hajui Kiswahili vizuri. Anasema kwamba akibahatisha moja tu dunia yote inasimama. Eti ogopa sana mtu ambaye hajui Kiswahili vizuri, eti akibahatisha moja tu dunia yote inasimama. Yakaja akasema Paula need some aloe vera cause hiyo kitu aliyoisema ABBYCHAMS inachoma mpaka kumoyo. Huyo mwingine pia akaja akasema lakini Paula hakujibu hash, bali alisema tu hamjui ABBYCHAMS. That's all. Mambo ya kudeti na wanaume sasa inatokea wapi? Mbona yeye anavaa uchi na kujikatisha hovyo viuno kama mnenguaji na hamsemwi na hasemwi. Anasema kwamba au ndo ile nyani haoni kundule ni stupid. Yakaja akasema kwamba wewe mfanyabiashara gani wewe unatukana watu? Wewe hero wako ni Paula. So hapa inaonekana ni mfanyabiashara. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wote mnaosoma komenti hii Mungu awalinde, mlale salama. Okay. Kasa kwamba huyo angepumzika tu. Team Paula gonga like hapa, mtoto tunaye na tunatamba naye.
Yakaja akasema sema jibu la ABBYCHAMS bwana limekaa poa sana kutrend kwa sababu ya wanaume. Yakaja akasema pia kwamba no, hii haikuwa sahihi kwake. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Da, anasema Paula naye ni mtoto wa watu jamani, na ana moyo pia. This was unnecessary. Yakaja akasema pia kwamba anachokitafuta atakipata, anajua Waswahili wa Bongo, ngoja wakatembee na baba yake ndo atajua wana trend kwa kutembea na wanaume. Yakaja akasema kwamba jamani, timu Paula kwanza tujuane hapa, alafu ndo tupange tunakafanyaje haka kamende. Yakaja akasema pia kwamba kanatafuta kiki ile wimbo wake uende. Yakaja akasema pia kwamba lakini kanaonekana kanaumia kwa ajili ya Marioo. Yakaja akasema kwamba ukitoa nyimbo hadi muongelee Paula, bila Paula hutoboi. Yakaja akasema bila kiki Kajala Masanja wimbo hautoki. Yakaja akasema timu ABBYCHAMS mkuje hapa tugonge like. Yakaja akasema kwamba timu ABBYCHAMS tujuane. Yakaja akasema alichoongea sio sawa kabisa. Dunia duara, hajui kesho yake, yeye na kizazi chake chote aache dharau. Karma huwa haichelewi, chupi za jumla jumla nauza. Yakaja akasema Mange Kimambi sijapenda, mbona umeandika maneno machache hivyo bwana? Yakaja akasema hebu tupishe bwana kwamba wewe haupigwi miti. Yakaja akasema kwamba Paula jibu lake lilikuwa ni safi tu, lakini hiki alichokijibu huyu binti hapana. Anasema kwamba akaja akasema kwamba mic drop for her, kwamba mic drop for her. Yakaja akasema kamerithi kutoka kwa dada wa taifa. Yakaja akasema kazi yake si ana duka jamani. Yakaja akasema siri moja kubwa sana ya kumuumiza mtu mpumbavu kisaikolojia ni kumdharau na kumfanya kama hayupo. Yeye mwenyewe ndio atakuwa akihangaika, maana hajui umechukuliaje upumbavu wake.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.